Kupitia uchawi wakapandikiza vitu mbalimbali, kupitia uchawi wakashikilia uchumi wako, kupitia uchawi wakashikilia vitu mbalimbali, ama wakafanya vitu vibaya kwenye maisha yako kupitia uchawi. Na hivi vyote tukasema ya kwamba hivi vyote wanavyovifanya ni siri, hauwezi ukamjua, vinginevyo vinavyofanyika kwa siri, vinginevyo labda Mungu akufunulie ama njia nyingine zikujulishe, lakini ni vitu vinavyofanyika kwa siri. Kwa hiyo wengine kupitia washirikina, yani hakuna namna yoyote ambayo ibilisi anaweza akajulikana kama bila mawakala wangapi? Watatu. Kama vile ambavyo ili Mungu ajulikane duniani anatumia zaidi ya huduma ngapi? 5. Wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii na waalimu. Ili Mungu ajulikane, naye anawatumia watu wao. Kwa hiyo ili ibilisi ajulikane, anawatumia washirikina, nao washirikina ndio wanaopeleka vitu fulani kwa waganga, lakini pia na wachawi. Ndio maana nikasema ya kwamba usije ukamwacha mchawi yoyote na wala usije ukamsaza mshirikina yoyote, kwa sababu wote kazi yao ni moja, kuinua utawala wa shetani duniani. Kwa hiyo wote kazi yao ni moja, aina mbalimbali za uchawi unaofanyika, lakini lengo lao ni moja, kuwakilisha ya kwamba ufalme wa shetani unasimama duniani, ufalme wa shetani unasimama katika sehemu mbalimbali. Lakini katika Kristo Yesu tumesimamishwa. Wewe ambaye unamwamini Kristo Yesu, tumesimamishwa kwa ajili ya kuleta ufalme wa Kristo duniani. Amina. Sasa kwenye kitabu cha Isaya, ile sura ya 44, sura ya 44, tasoma sura kadhaa tu hapa alafu tutaingia kuomba. Sura ya 44, 44 ule mstari wa 5. Isaya 44 ule mstari wa 25, labda nianze kusoma 24 afu nisome na kuendelea kidogo. Nasema hivi: Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandae mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami? Ule mstari wa 25, nizitanguae ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu. Hebu sema kuwatia waganga wazimu. Rudia tena. Rudia tena. Alafu anasema hivi, niwarudishae nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Hao wenye hekima wanaozungumzwa ni kundi hilo hilo la Ibilisi. Ya kwamba ndio maana maandiko yanasema ya kwamba naye mfalme akawaita wenye hekima, au wenye hekima ni wale wajuzi wa mambo ya uchawi, pia wanaweza wakapewa majina hayo. Lakini anasema ya kwamba anageuza maarifa yao, mbinu zao, jinsi ya kufanya, namna ya kuharibu, namna ya kufisha, namna ya kufanya uchawi, namna ya kufanya kitu fulani cha uharibifu. Anageuza maarifa yao kuwa ujinga. Anageuza maarifa yao kuwa ujinga. Lakini pia anasema ya kwamba anawarudisha nyuma wenye hekima. Hebu sema kuwarudisha nyuma. Rudia tena. Kwa hiyo tuna Mungu ambaye anatangua ishara za waganga. Tuna Mungu ambaye anatangua maagano ya uchawi. Tuna Mungu ambaye ana nguvu za kubatilisha chochote ambacho kinafanyika ama kinafanywa katika ulimwengu wa roho na kinafanywa katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Isaya pale mbele, ile sura ya 47, Isaya 47, Isaya 47 anasema hivi, ule mstari wa 8.
Anasema sasa basi sikia haya, wewe upendaye anasa, ukaae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sintaketi mfano wa mjane, wala sintajua kufiwa na watoto. Mstari wa 9, soma 1 2 3. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja na katika siku moja. Hebu sema katika dakika moja. Rudia tena. Na katika siku moja. Rudia tena. Na katika mambo haya yote mawili yatakupata katika dakika hii, dakika moja, na katika siku hii moja atapatwa na mambo mawili anayezungumza hapo. Alafu kwa nini? Angalia pale ule mstari wa 7, mstari wa 9 anasema hivi, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja na siku moja, kufiwa na watoto na ujane, yatakupata kiasi kitimilifu. Hebu sema kiasi kitimilifu. Rudia tena. Rudia tena. Ehe, endelea. Uchawi wako ujapokuwa kuwa mwingi na uganga wako kuwa mwingi mno. Kwa sababu kuna viwango vya uganga na uchawi. Lakini kwa huyu hapa anasema uganga wake ni mwingi mno na uchawi wake ni mwingi mno. Ehe. 10. Maana umeutumainia ubaya, umesema hapana nionaye. Amesemaje? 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 Amesema ya kwamba hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nao umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Amesemaje? Mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Kwa sababu hiyo ubaya utakupata, wala hutajua kufanyaje? Kutopoa kwake. Na msiba utamfanya nini? Utakuangukia. Hutoweza kufanya nini? Kuondoa. Ukiwa utakupata kwa nini? Ukiwa utampata kwa ghafla. 12, soma 1 2 3. Sasa hapa tuna makundi mawili, sawa eh? Hapa anasema simama sasa. Mgeukie jirani yako, mwambie simama sasa. Kama anamwamini Kristo Yesu na hana michanganyo katika imani nyingine yoyote, maana yake amebaki na Kristo, basi simama sasa katika Kristo Yesu. Haleluya. Na wale ambao wanatumainia uchawi, wanatumainia uganga, wanatumainia ushirikina wao, na wao wafanya nini? Wasimame lini? Sasa. 12, soma, simama. Wewe na uganga wako, na wingi wa uchawi wako, waliojitaabisha nao tangu ujana wao, labda utaweza kupata faida, labda utaweza kufanya nini? 13. Tumechoka kwa ajili ya wingi wa mashauri yako, basi na wasimame hao wajuao falaki, watazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakuokoe na mkono utakao kupata. Lakini tazama, watakuwa kama mabua makavu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama Sasa kwa nini wamejitukuza hapa? Kwa ajili ya uganga wao, kwa ajili ya uchawi wao. Wakasema mimi ndiye wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Wakafanya uganga, wakafanya uchawi, na anasema ijapokuwa uganga wao ni mwingi na uchawi wao ni mwingi, hata hivyo wasimame, kwa sababu watakuwa leo kama mabua makavu mbele ya moto wa Kristo. Haleluya. Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 12. Kitabu cha Nahumu sura ya kwanza mstari wa 12. Aliyekuchimbia shimo leo akashuke. Kama jana uliomba, leo nataka ufanye maangamizi kwenye kambi ya maadui. Na kama kuna vitu ambavyo walivisababisha kwenye maisha yako kama matokeo ya uchawi, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikawepo kwenye maisha ya mtu kama matokeo ya uchawi, magonjwa kama matokeo ya uchawi, umasikini kama matokeo ya uchawi, sijui uvimbe kama matokeo, sijui kansa kama matokeo, sijui roho gani kama matokeo ya uchawi. Tunahakikisha hakuna chochote ambacho kitasalia katika jina la Yesu. Haleluya. Umefika? Aya, soma mstari wa 12. Anasemaje Bwana? Kwa sauti 1 2 3. Bwana asema hivi, Ijapokuwa wana nguvu. Kule amesema ya kwamba uganga wao ni mwingi sana. Sawa? Hapa anasema ijapokuwa wana nguvu zilizo ijapokuwa ni wengi. Maana yake inaweza ikawa zaidi ya mmoja. Inaweza ikawa zaidi ya mmoja. Kwa nini? Labda yupo anayekuonea wivu. Mfano, huyo ambaye anakuonea wivu au anayekuchukia au anayetamani uharibike au anayetamani kuona ya kwamba uharibifu unatokea kwenye maisha yako, uharibifu unatokezea juu ya watoto wako, uharibifu unatokezea kwenye nyumba yako, uharibifu unatokezea kwenye biashara zako, uharibifu unatokezea kwenye huduma yako. Anatamani kuona hivyo. Huyu anayetamani kuona hivyo ana chuki ndani yake. Huyu akatoka akatamani ya kwamba huyu mtu aharibikiwe hata afe, akaenda kwa mganga. Sasa huyu ndio tunayemsema mshirikina. Akaenda kwa mganga. Kwa hiyo wanakuwa wawili, wengine wanatafuta waganga, yeye aendi, anamtuma mwingine kwa mganga ya kwamba ese nitafutie mganga, wewe nenda kwa mganga kwa niaba yangu, mimi siwezi kwenda kwa mganga, lakini wewe nenda kwa mganga, nenda kafanye hivi na hivi, fanye hivi na yule mwingine naye anaenda kwa mganga, na yule mganga. Kwa hiyo wanakuwa zaidi ya mmoja, watatu au wanne ama zaidi hapo. Anasema ijapokuwa ni wengi. Ehe, endelea. Ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watafanya nini? Hata hivyo watafanya nini? Hata hivyo watafanyajwe? Hata hivyo watakatwa. Hebu sema ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa. Ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa. Ijapokuwa wana nguvu, hata hivyo watakatwa. Ijapokuwa wana nguvu, hata hivyo watakatwa. Ijapokuwa wana nguvu, hata hivyo watakatwa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na leo ndani ya dakika moja, ndani ya siku hii moja, dakika moja, siku moja, nataka tukaombe dakika moja, siku moja, wasiwepo tena. Haleluya. Na kama uko hapo usifie hapa. Haleluya. Haleluya. Kama uko hapa, Mungu akushike usifie hapa. Bwana Yesu naomba asiangukie akafia hapa. Haleluya. Kwa sababu wengine si wanatumwa, nendeni kule.
Kafanyeni uchawi huko kwenye maombi, fanyeni hivi na hivi, nendeni huko. Wengine wanakuja wanakufuatilia, wamekufuatilia huko nyumbani, wanakuja anaendaga wapi? Wengine wanakuja mpaka huku, unamuona naye anaomba, kumbe haombi. Sasa hii haiangalia kwamba unaomba au uombi, inaangalia kuna nguvu gani ambayo unaitumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiangalii unaomba ama, inaangalia ni nguvu gani ambayo unaitumikia ndani yako. Ni Mungu yupi? Ni Mungu aliye katika Kristo Yesu au ni miungu mingine nje na Kristo? Kama ni miungu nje na Kristo, utakatwa katika jina la Yesu. Wakati na majira ya kubembelezana yameisha. Yameisha. Hatuna muda wa kubembelezana na waganga tena. Hatuna muda wa kubembelezana na wachawi. Hatuna muda wa kubembelezana na wale ambao mbinguni hawajaandikiwa, ni wa jehanamu. Kama ni wa jehanamu, watangulie mapema. Bwana Yesu asifiwe. Uzia alipokufa, Isaya alimuona Bwana. Yes. Yes. Kwa nini? Inawezekana walio wako ambao wameshikilia raha yako. Sasa ni lazima ushughulikiwe. Sababu ya kuwapiga tunayo. Nia ya kupiga tunayo. Haleluya. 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 Ndani ya dakika moja, ndani ya siku moja, nataka Mungu ajitukuze. Ajitukuze katika jina la Yesu. Ajitukuze. Ajitukuze. Kwa sababu saa nyingine tunaonekana kwamba Mungu wake hawezi. Kumbe saa nyingine unakaa tu unavumilia, unamvumilia, unajua ni jirani ananiloga. Unafanya nini? Unavumilia. Mungu naomba umrehemu, Mungu naomba umsaidie. Afu Mungu anakuuliza kama alivyomuuliza Sauli, alivyomuuliza Samuel, utamlilia mpaka lini endapo mimi nimefanya nini? Nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibia Yesu anarudi. Sawa eh? Kwa ajili ya kulichukua kanisa. Sasa kama wamekushikilia, sitaki Yesu arudi akukute bado una madeni, hutaenda mbinguni. Kama umeshikilia uchumi wako, lazima wapigwe waachilie. Amina. Kama umeshikilia afya yako, lazima wapigwe waachie. Fikiria, kuna mmoja ametuma message ya kwamba ana mwaka mzima akuona mzunguko wake. Jana baada ya yale maombi hapa, yamepigwa maombi hapa yale ambayo tuliomba jana, ameona siku zake. Inawezekana zilifungwa na wachawi tu. Zilifungwa. Sasa leo tunawatungua. Wewe kama una huruma nao kaa. Wale ambao hauna huruma na uchawi, simama tuombe. Simama tuombe. Simama tuombe. Nataka uombe, yani dakika moja, dakika moja, dakika moja. Kama ndani ya dakika moja shetani alimchukua Yesu akamwonyesha miliki yote ndani ya dakika moja, na mimi nataka ndani ya dakika moja miliki yote iliyokuwa imechukuliwa na utawala wa giza na wachawi na washirikina na walozi walioshikilia nyota yako, waliochukua kitu chochote cha kwako, nataka Mungu ashughulike nao. Waliotumwa nyayo zako, waliotumwa kucha, waliochukua nguo zako, waliochukua chochote kwenye maisha yako, Mungu awashughulikie. Haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako mbele, funganika macho yako na kuongoza maombi haya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.